Hi guys, hope you are doing great. Welcome back to Nelly TV. My people, continue subscribing, liking, commenting, and you will be blessed. Yes, thank you Jesus. Thank you God for sending Mtume Elvis. Mungu ametukumbuka. Bila Mtume Elvis hatukejua hii. Wale ambao wameishi kumock Mtume Elvis, shame on you. Wale ambao walikuwa wanaishi kusema ati Mtume Elvis is not a true mtume, anatumika na mavingumu, shame on you. Mimi nilisema tukifika upande wa Mungu na uonge matope, eh? Na uonge ustupidity, mimi na wewe ni maadui. Ah, wacha tuongee ujinga side ingine, lakini upande wa Mungu tukifika pale, my friend, ninyime hiyo kitu yenye ulikuwa unataka kunipea. Yes, now you see. Sasa umekubali Mtume Elvis anatumika na Mungu. Umekubali Mtume Elvis is a vessel of God, is being used by God. Umekubali? Basi kuanzia leo funga mdomo upande wa Mungu. Fanya nini? Close your mouth. Close your big plate. Tukifika upande wa Mungu, close your big plate. Huyu mama hakika hiyo dhabihu, wacheni niwaambie watu wangu, hiyo dhabihu kweli, tukianza tu kuangalia, tucheki huyu mama, Mama Sarah, na tucheki dhabihu. Hai. Hata kama mimi ningekuwa Mungu singekubali. Singekubali hiyo dhabihu. Situation ya huyu mama, situation ya Mama Sarah. Ai. Hapana, hata haingekubalika. Ai, haingekubalika jamii. Kai. Yaani Mama Sarah analala kwa kijumba ambacho hakina mabati. Mvua ikianza usiku inamwishia tu pale pale na mtoto wake. Na mama hana nguvu walai. Njaa. Kule kwa baridi yote, magonjwa. Ah, hiyo dhabihu hata hiyo dhabihu ingekubalika. Ai, dhabihu na ingekubalika. Ai, mtume, I second you. Ai, hiyo dhabihu. Kama ni Mungu alikataa hiyo dhabihu, very correct. Na si tafadhali. True. Ai, situation ya mama. Situation ya Mama Sarah. Hey, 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 Mungu wangu. Hiyo dhabihu ingekubalika. Ai. Alafu to make matter worse, imagine hawa mama wanajua mwenzao pale penye anaishi, vile anasumbukana, wanajua territory zake zote penye huwa anazunguka, wanajua, but they can't assist this mama mwenzao. That's why nimeishi kuambia sisi wanawake ni maadui wa wanawake wenzetu, hawawezi msaidia. Pata shida ndio utajua rafiki ni nani. Hawa mama wanajua Mama Sarah, wanamjua vizuri, hadi wanajua vile anahangaika, hadi wanajua kile chumba ambacho anaishi hakina mabati. Kwa hawa mama wawili hata hakuna mwenye alimpea hata leso. Kama ni kale kama mattress analalia, ni mtu alimsaidia tu, msamaria mwema. Lakini wenye walikuwa pale wakiona, kwanza huyu mama comedian huyu mwenye ako na mtoto kwa mgongo, Anajua vizuri hadi aliona ile siku alikuwa anamfukuza kwa shamba yake, lakini hangemuita amwambie chukua ile leso enda nayo. Hata amuite kwa ile jikoni yake, lala kwa hiyo jikoni leo. Hakuna. But they know huyo mama penye anatembea, vile anaishi, wanajua vizuri sana. Hawamsaidii. Saa hii ndio wanajifanya wanahurumika kabisa, wanahurumika kabisa. Yaani sometimes wanadamu outside, mtu nje unaona maongezi yako inaonekana mzuri, lakini kama Mungu angepea mtu nafasi, fungua roho ya mtu ndani, inner heart, ndio mngejua. Na ninashukuru sana Senior Dev, umechukua huyu mama umekuja naye Nairobi. It was impossible kurendia huyu mama kwa hiyo area. Hawa mama unaona wawili hawa, hao ndio wangetumika kupeana huyu mama amalizwe hii maneno ya shamba inyamaze. Hao mama tu wawili unaona hawa, hawa vimbelembele hawa. Thank you. Na Mungu akuzidishie. DJ Frederick, Senior Dev, ai Mungu awabariki jamii. May you receive more blessings. Be blessed with your family. And may God protect your family every now and then. Mavingumu wakitaka kuwaangamiza wanaona kivumbi. Too bad. Unajua mtu anateseka na unajua huwa anaishi hapa na uwezi hata mpelekea maji ya kunywa. Sure. Thank you mamas, mumetusaidia, mumetuonyesha penye mama Sarah anakaa. Lakini kweni na roho ya utu ya kusaidia huyu. Mungesaidia huyo mama. Mnaongea vizuri outside, lakini ndani yenu mko na kitu kana wasumbua. Huyo mama mwenye mtoto aliona hadi siku yenye huyu mama alitoreshwa, alifukuzwa kwa hiyo shamba yake. Huyu mama mwingine jirani anajua. Huyu mwenye anadanganya hati hapo kwa gate penye alikuwa anatengeneza ni kwa ndugu yake, kumbe ni kwa mtoto wake. Sasa sijui alikuwa anafikiria Senior Dev atafanya nini. Just check and look these women. Too bad. Mimi hata sijafurahia. Hauwezi kuwa wanakuja kumjulia mwenzao hali hata kama ni mara 4 kwa siku. They can't. Thank you. Thank you, mmetuonyesha penye anaishi, lakini kwani na roho ya utusaidia kuwa mtu wa watu wa kusaidia. Ai jameni. Mtume Elvis, asante sana. Hey! So emotional. So emotional. Guy. So emotional. Yaani huyu mama amekuwa akiishi pale mahali. And her fellow women wanajua tu vizuri anakaaga pale. They can't even visit her. They can't visit her. Hata wafiche kideri, hata kama ni maji, kama wazee wao ni wakali, ama kama wazee wao hawapendangi watu kusaidia, ama mabibi zao kusaidia watu wengine. Ufiche tu kachai kwa kitu na ufunge, upelekee huyu mama Sarah akunywe. Ni shida. Nyinyi wa mama, ni shida. Ndio mmetusaidia kumpata mama Sarah, lakini mko na makosa. Mungesaidia huyu mama Sarah. Mmemwachilia tu. Mnamjua tu ndio huyo anaonekana hapa, ndio yule pale, ndio yule pale. Ai, nimeshangaa. Nimeshangaa jameni. And then Senior Dev, huyu mama ukimleta Nairobi, usijaribu kuweka kwa kamera penye umempeleka kuishi. Usijaribu kumulika. Usijaribu.
Keep off your camera. Kifika penye huyu mama unataka kumrendishia nyumba, usijaribu kumulika ati buildings unamulika nje nini nini, usijaribu. Kuna magaidi hapa Nairobi, wakiona tu building fulani hivi wanajua hapo ni mahali fulani, wataenda kutafuta huyo mama. Usijaribu, wewe mshughulikie tu, lakini kwa kamera no, for her own safety. Magaidi ni wengi, waganga ni wengi, mavingumu ako na waganga kila mahali. Protect that mama. Na hivi tu ndivyo vile unafanya Senior Dev. That's why watu wameishi kutafuta lakini hawajai kupata. Wakifikiria kupata ndivyo umesonga 3 steps ahead. Wakifikiria kupata unapata uko more steps ahead of them. That's why they never locate you. Wataishi kutafuta tu until you finish this mission. Let God keep protecting you. Hey. And this Mama Sarah is more prayerful. Is a prayer warrior. Eh? Imagine watu wengi walipoteza mashamba lakini Mungu alilocate Mama Sarah. Meaning huyu mama pale penye alikuaga hakuwahi kosa kuomba Mungu. That's why Mungu alimaliza akasikia kilio chake. Out of 4 or 5 wenye mashamba ilinyakuliwa, Baba Dev na huyu Mama Sarah, God has remembered them. God has remembered them. Aye, Mungu amewakumbuka jameni. Na hiyo shamba ya Mama Sarah itapatikana kwa jina la Yesu. Shamba nalo linaenda kupatikana kwa jina la Yesu. It's just because makesi za mashamba huchukua muda. But I'm 100% sure huyu mama shamba yake itarudishiwa. Hata kama ni building iko pale, hizo mabuilding zitabomolewa zote. Hata kama umefence na waya gani, hata kama umefence, kama umejenga ukuta gani, itabomolewa, mama atarudi kwa shamba yake. Okay? Mi nimeshangaa jamii. Nimeshangaa. Nimeshangaa. Wanawake tu wazuri waisaidia mwenzao na wanajua tu ako na shida jamii. But we thank God amekumbuka Mama Sarah. Kilio cha Mama Sarah kilimfikia. Mama Sarah amekuwa akiishi kuimba hii. Eh? Mama Sarah ameishi kuimba hii wimbo. Hey! Hadi Mungu amemkumbuka. Eh? Hey! Hey! Mama Sarah amekumbukwa jameni. Hey! Hey, Mungu amekumbuka Mama Sarah. Hadi na shamba lake amekumbuka. Hey! Hiyo ndio wimbo Mama Sarah ameishi kuimba. At long last, God amempanguza machozi. At long last, God amemkumbuka. At long last, God is going to do miracles.
Is going to do wonders to this woman, na atakuwa stable na maisha yake ndivyo imebadilika once and for all. Thank you guys. Stay tuned. Continue subscribing. I love you guys. Bye bye.